Funga saba kavu, utakufa bure, na tutaenda kuzika. Makaburi ya sasa bado hayajajaa, tutaenda kukuzika hapo. Tii kwanza ili utembee kwenye baraka. Tii kwanza, utatembea kwenye baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hatutembei kwenye baraka yetu kwa sababu tunaomba sana. Hapana, hapana, hata siku moja. Tunatembea kwa baraka, kwenye baraka kwa sababu tunamtii Mungu. Anasema kama ukitii kweli kweli kila asemacho yule malaika na kufanya yote nisemayo, nitakuwa adui wa adui zako, nitawapinga wale wakupingao. Haleluya! Mimi huwa ninasema hivi, kanisa tumepewa ahadi zote zinazotufaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini hatutembei kwenye hizo ahadi kwa sababu sisi sio watii. Fikiri ahadi kama hii kwamba Mungu yuko tayari kuwa adui wa adui zetu, yuko tayari kuwapinga wale wanaotupinga. Halafu anaendelea kusema malaika wangu atatangulia mbele yako na kukuleta katika nchi ya Waamori, Wahiti, Waperizi, Wakanaani, Wahivi na Wayebusi, nami nitawafutilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuiabudu wala kufuata desturi yao. Utawabomoa kabisa na kuvunjavunja mawe yao ya ibada vipande vipande. Utamwabudu Bwana Mungu wako na baraka zake zitakuwa juu ya vyakula vyako na maji yako, nami nitaondoa maradhi miongoni mwako. Hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako, nami nitakupa maisha makamilifu. Saidia kumpa Bwana makofi kwa ahadi hii nzuri kabisa. Lakini siri inatembea kwenye utii, kama tutakubali kutii. Watu wengi wanataka mvua ya baraka za Mungu, lakini hawataki kuishi maisha utii, maisha yalivyo ya kiroho. Wanataka matokeo ya mbinguni, lakini hawataki kuishi kwa kanuni za mbinguni. Maisha hayaendi hivyo, wapendwa. Utii kwanza. Nisikilize vizuri, Mungu sio mchawi, haendeshi maisha kwa kubahatisha bahatisha. Hapana, yeye ni Mungu wa kanuni. Yeye ni Mungu ambaye ni baba wa agano. Haleluya! Katika agano kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yetu tunapaswa kuifanya. Sasa watu wengi tunataka tu tutembee kwenye ile ahadi ya Mungu, lakini hatutaki kufanya sehemu yetu. Hakuna, hakuna, hakuna. Mungu anasema tukitii sauti yake, hapo ndipo tunafungulia lango la baraka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa kinywa cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 sema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Acha kukimbilia kutaka kula mema ya nchi wakati hutaki kuishi kwenye maisha ya utii. Wanangu, ninawaambia ukweli, baraka sio kuombewa. Tunaweza tukaomba na kuomba hapa kila siku, tunaomba kwa ajili ya maombi haya kwenye sanduku la agano. Tunaweza tukaomba na kuomba ndugu, kama hutaki kutembea kwenye utii, utabaki kusikia mvua ya baraka kwa watu wengine tu. Kwa hiyo mvua haiji kwa sababu eti Mungu tu anatupenda. Hapana, mvua inakuja kwa sababu kuna mtu ambaye amekubali kuishi maisha ambayo yanavutia mvua ya Mungu, na maisha ambayo yanavutia mvua ya Mungu ni maisha ya utii. Kama unataka kutembea katika mvua ya Mungu, lazima ukubali kutii katika jina la Yesu. Sijui kama ninazungumza na watu wa rohoni ya mchana wa leo. Sasa tusikilize upande mwingine ninapoenda kumalizia. Tusikilize upande mwingine ambao mara nyingi watu hawataki kuusikia. Tunapozungumza kwa habari ya mambo ya Mungu, watu wengi hawataki kusikia kipengele hiki, hawataki kabisa, hawataki. Mwanangu, twende.